Yes, shalom. This is your friend Bishop Emmanuel. God bless you everyone. Asante kwa kuendelea kunifuatilia na nimekuwa nikitoa masomo ambayo ni an eye opening, masomo ambayo yana lengo la kukufunua na kukuonyesha vitu, kukufunulia na kukuonyesha vitu kwa namna ya kiroho zaidi na kuviangalia kwa mtazamo mkubwa zaidi. Usikubali kuangalia vitu kwa namna ya kawaida. Asubuhi ya leo nataka nikusaidie tena kitu kidogo ambacho kinahitaji kuwa na umakini mkubwa sana. You see, watu wa Mungu, matatizo mengi tunayo yanayotupata, matatizo mengi tunayopitia, kuna uwezekano mkubwa ikawa sisi ni sababu tumechangia kwa sehemu kubwa sana kwa yale matatizo kutupata, aidha kwa sababu ya carelessness au kuna vitu vingine tulivifanya bila kujali, bila kuwaza impact yake itakuwa ni nini. Ndiyo sasa tunapita kwenye matatizo tunayoyapitia leo. Kwa hiyo asubuhi ya leo nitajaribu kukuonyesha tena vitu ambavyo haupaswi kuvifanya ili kuepuka matatizo ambayo sio ya lazima. Kuna matatizo mengine yanaepukika kabisa kwenye maisha yetu. Ikumbukwe kwamba tunaishi kwenye dunia yenye watu wabaya kuliko unavyofikiri. Biblia inatuambia the world is full of cruelty. Biblia imejaa watu wabaya sana. Biblia inatuambia pia kwamba wanaokuchukia ni wengi kuliko wingi wa nywele za kichwa chako. Ni uadui mkubwa sana ulionao. Biblia pia inatuambia kwamba wamenichimbia shimo. Shimo manake wanataka uingie kwenye matatizo. Yaani watu wa Mungu tumezungukwa na uadui mkubwa kuliko unavyofikiri. Wakati mwingine wale watu ambao wanaonekana kama ni wazuri kwetu, hao ndio wabaya wetu. Wakati mwingine Mungu akikufungua macho ukiona wale watu uliokaa nao ni kina nani, Mungu akikufungulia uhalisia wao, unaweza kukuta hao hao ndio wanatumika kukuloga, marafiki zako, ndugu zako pale kazini, hao hao ndio wanatumika kukufanyia ubaya. Kwa sababu hiyo watu wa Mungu, kwamba tumezungukwa na watu wabaya. Jina lingine la dunia hii ni ubaya, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo kila mtu anawaza ubaya juu yako. Vitu hivi kuwa makini navyo sana. Moja, usikubali kuacha nguo zako nje wakati wa usiku. Usikubali kuacha nguo zako nje wakati wa usiku, especially zile nguo za ndani. Wakati wa usiku ni wakati ambapo ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa sehemu kubwa sana. Watu wa giza wanafanya kazi wakati wa usiku. Kwa hiyo ukiacha zile nguo nje wakati wao wanafanya kazi wakati wa usiku, huwezi ukajua watakuja, watazikuta, watafanya nini. Hata siku moja usiache nguo zako nje, especially zile nguo za ndani. Hata wakati mwingine zile nguo za kawaida usikubali kuziacha nje wakati wa usiku. Watu wa Mungu, hata kama wengine inaonekana ni common, ni kawaida kabisa kufua nguo wakati wa usiku na kuziacha nje, usifanye wewe. Kuna vitu vingine vinaonekana ni kawaida lakini sio sawa. Kwa hata kama dunia nzima inafanya hivyo, wewe usifanye kwa sababu sio sawa. Kwa hiyo usiache nguo zako nje wakati wa usiku. Mbili, viatu. Watu wa Mungu, viatu, na onya tena, viatu. Usikubali kuacha viatu vyako nje. Viatu vina maana sana kiroho. Wakati mwingine vile viatu unavyoviacha nje wakati wa usiku, kwa sababu wakati wa giza watu wa giza wanakuja kufanya mambo yao, huwezi ukajua ni nani amefanya nini kwenye vile viatu. Wewe unaamka asubuhi, unabeba miguu yako unaweka kwenye kile kiatu, unajileta kwenye matatizo. Kwa hiyo usiache viatu vyako nje wakati wa usiku. Tatu, watu wa Mungu, usiazime viatu vyako au nguo zako kwa mtu yoyote yule. This is a very very big warning. Usikubali kuazima nguo zako kwa mtu yoyote yule, wala viatu. Wanawake nisikilizeni, ile tabia yenu ya kuazimana nguo, kuazimana viatu, kuazimana mawigi, usiazime. Tumezungukwa na watu wabaya sana. Unaweza ukamwazima kwa lengo zuri tu, lakini yeye akaenda akakufanyia ubaya. Nne, watu wa Mungu, kioo kilichotoka ndani yako, zile mira za kujiangalia, usiruhusu mtu mwingine akiazime akitumie. Kile kioo ni kina maana kubwa sana kiroho. Nikipata nafasi wakati mwingine nitakuja kukuambia kioo kinatumika kwa njia gani, kwa namna ya uchawi. Tano, usiwe ni mtu mwepesi wa kutoa pesa kwa mtu kwa mikono yako. Wakati mwingine mtu anakuja anakuazima pesa, anakuomba pesa, usimpe huyo mtu pesa kwa mikono yako, hata kama ni ndugu yako. Watu wa Mungu, nimeona watu wengi wameharibiwa na ndugu zao. Usimpe mtu pesa kwa mkono yako.
Ikilazimu kumpa mtu, fanya transaction. Miamala ya simu ipo, benki zipo, fanya transaction. Kwa nini? Pesa zilizotoka kwenye mkono wa mtu ile ni point of contact na huyo mtu, maanake ile ni direct contact na huyo mtu. Kwa hiyo usimpe, hata kama ni mfanyakazi mwenzako, huwezi ukajua na kuomba pesa kwa lengo gani, usimpe. Nilipata kesi moja, mtu mmoja anasema baba yangu ananiomba shilingi 50,000 exactly, ameng'ang'ana 50,000. Nikamwambia no, please don't give her that money. Na najua kwa nini mwambie, kwa sababu I know that man is a wicked man. Usimpe mtu pesa direct kwa mikono yako. Sita, watu wa Mungu, unapokwenda kwenye sherehe zile zenye mikusanyiko ya watu au maeneo yenye mikusanyiko ya watu, kwenye sherehe, kwenye mazishi, sehemu yoyote yenye mikusanyiko ya watu, kuwa makini sana, kuwa active kiroho. Au wakati mwingine vaa sura ya mbuzi, usicheke na kila mtu, usiongee vitu vyako vyote wazi. Kule wachawi wanakusanyika pale, kwenye hii mikusanyiko ndiko wachawi wanapokutana na kuanza kufanya mission zao. Kwa hiyo akumbuka, kwenye sherehe unapokwenda kwenye hizo sherehe au mikusanyiko ya watu, hakikisha unakuwa active wakati wote. Watu wa Mungu, saba, usitupe zile nguo zako zilizochakaa. This is a very very big alert. Usitupe zile nguo zako zilizochakaa. Kama huna mahali pa kuzipeleka, umeshindwa kabisa, zile nguo zichome moto. Watu wa Mungu, hauwezi ukajua ni nani atakuja wakati gani akafanya nini kwenye zile nguo. Wanawake pia nisikilize, namba 8, usitupe zile pedi ulizozitumia wakati wa mwezi. Ninafahamu wadada wengi ambao wamepita kwenye matatizo kwa sababu ya kutupa zile pedi, alafu wachawi wanakuja kuzitumia kwa shughuli zao. Ninafahamu wadada kama wanne wanaopita kwenye mateso leo, na wengine waliota kabisa baada ya kutupa zile pedi, ndoto zao zinaonyesha watu wabaya walikuja kufanya vitu vibaya kwenye zile pedi. Kwa hiyo zile pedi hakikisha kama kuna uwezekano wa kuzichoma zichome, kama kuna uwezekano wa kuzifunga vizuri ukaenda kutupa kwenye lile shimo la taka lile, I mean, kwenye choo kile cha shimo, hakikisha unafanya hivyo. Mwisho watu wa Mungu, yale madaftari au kitu chochote chenye saini yako au zile pepa zako za zamani, vile vyeti vyako usiviexpose mara kwa mara, usiviweke wazi. Kuna namna vinaweza vikatumika kwa njia isiyokuwa sahihi. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia, nitakuja tena wakati mwingine hapa. Kumbuka kama uko Dar es Salaam, siku ya kesho Jumatano tunakutana kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1:30 usiku. Mahali ni Mbezi Beach, Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Ijumaa pia tunakutana, Jumapili pia, Ijumaa tunakutana pia muda huo huo, Jumapili tunakutana kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 12 jioni. Kama pia uko Morogoro tunakutana siku ya tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu, tunakutana mahali panaitwa Savoy Hotel kuanzia saa 6 kamili mchana. Moshi wanzenu wameomba sana kuandaa semina, kwao tuko kwenye maandalizi. Kwao kama uko Moshi, tafadhali niandikie message kwenye 0768 20 58 71. Niambie Bishop niko Moshi. Niandikie message kwa WhatsApp namba hiyo ya 0768 20 58 71 M-Pesa 0768 20 58 71 jina, niambie Bishop niko Moshi ili tuweze kuandaa semina hii. Mungu akubariki sana. Shalom, nisaidie kushare.